Asifiwe, asifiwe, asifiwe. Kwenye ardhi asifiwe, angani asifiwe, barabarani asifiwe, njia panda asifiwe, asifiwe kwenye malango ya kuzimu asifiwe, asifiwe, asifiwe pale, asifiwe huku, asifiwe kesho, asifiwe jioni, asifiwe mwezi wa kwanza, asifiwe mwezi wa pili, Yesu asifiwe mwezi wa tatu, Yesu asifiwe mwezi wa nne, Yesu asifiwe mwezi wa tano, Yesu asifiwe mwezi wa sita, Yesu asifiwe mwezi wa saba, Yesu asifiwe mwezi wa nane, Yesu asifiwe mwezi wa tisa, Yesu asifiwe mwezi wa 10, Yesu asifiwe mwezi wa 11, Yesu asifiwe mwezi wa 12, Yesu asifiwe. Hatosifiwa shetani. Au nielewe? Hatosifiwa shetani kwenye hii familia. Narudia tena, kwenye maisha yetu hatosifiwa shetani. Huu ni mwaka wa Yesu kusifiwa. Ni mwaka wa nani? Kusifiwa. Jina lake litasifiwa sana. Unajua litasifiwaje? Akikupa mtoto anasifiwa. Akikupa mume anasifiwa. Akikupa mke anasifiwa. Ukifaulu masomo anasifiwa. Watu wakipona magonjwa anasifiwa. Kanisa wakinunua kiwanja anasifiwa. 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 Nasema anasifiwa. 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 Wale waliofikiri atasifiwa, ninatangaza nao Yesu atasifiwa. Atasifiwa. Huyo binti atafaulu masomo ili Yesu asifiwe. Huyo kijana atafanikiwa ili Yesu asifiwe. Huyo binti ataolewa ili Yesu asifiwe. Huyo kijana ataoa ili Yesu asifiwe. Yule atapata kazi ili Yesu asifiwe. Atapata biashara ili Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Ndio atasifiwa hapo. Barikiwa sana. Ndio atasifiwa hapo. Usifikiri asifiwe, atasifiwa kwa namna gani?